السلام عليكم ورحمة الله.
Tunawaletea tafsiri ya Kiswahili ya hotuba ya Ijumaa iliyotolewa na Hadhrat Khalifatul Masih wa tano ayadahullahu ta'ala binasrihi al-aziz mnamo tarehe 10 Januari mwaka 2020.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Khalifatul Masih alianza hotuba yake kama ifuatavyo. Katika hotuba ya Ijumaa iliyopita nilitangaza mwaka mpya wa Wakfu Jadid na nilieleza nafasi za nchi mbalimbali katika makusanyo. Islamabad ilishika nafasi ya kwanza nchini Uingereza, lakini baadaye ilibainika kuwa orodha ile haikuwa sahihi. Hivyo matokeo halisi ni kwamba nafasi ile ya kwanza imeshikwa na jamati ya Aldershot. Islamabad imeshika nafasi ya pili. Sitatoa maelezo ya jinsi gani kosa hili lilivyotokea. Ilitakiwa kusahihishwa na kwa hivyo nimeiweka mwanzoni. Jamati hii ya Aldershot inajitolea sana na hasa lajna, yani akina mama. Rais wa jamati ya Aldershot aliwahi kuniandikia juu ya kujitolea kwao. Kwa kweli ni kwa namna isiyo ya kawaida ukilinganisha na jamaati nyinginezo. Allah atie baraka nyingi katika mali zao na nafsi zao. Katika hotuba iliyopita nilisoma matokeo ya nchi maskini tu ili watu wenye wasaa waifahamu hamasa ya kujitolea. Kwa msaada wa Allah, katika nchi zilizoendelea pia watu wengi wanajitolea bila kujali hata mahitaji yao. Hata hivyo, jamati ya Aldershot ilishika nafasi ya kwanza nchini Uingereza katika mchango wa Wakfu Jadidi. Sasa ninaanza hotuba yangu kuhusu mwendelezo wa masahaba wa Badri. Katika hotuba iliyopita nilikuwa ninaeleza kumhusu Saad ibn Ubada radhiallahu anhu, lakini sikuweza kumalizia. Kwa hiyo nitaanzia pale nilipoachia. Lakini hapa pia nisahihishe nukuu moja niliyoisoma katika hotuba yangu iliyotangulia. Ingawa wakati ule sikuwafahamisha kosa lao, lakini wenyewe waliligundua na kulisahihisha. Watu wa kitengo cha utafiti aghalabu hufanya kazi kwa bidii, lakini kuna wakati huchanganya matukio yanayowahusu masahaba. Wakati mwingine hufanya makosa katika uteuzi wa maneno kwa ajili ya kutafsiri lugha ya Kiarabu, na hivyo maandiko hukosa ile fasaha ya lugha. Safari hii wao wenyewe waliligundua kosa na kulisahihisha. Yani pasa hapa nianze na kulielezea jambo hili. Katika hotuba ya tarehe 27 Disemba mwaka 2019 niliposoma historia ya Saad ibn Ubada radhiallahu anhu, nilisema ya kwamba Saad alipohamia Madina, Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya muakhat, muungano wa udugu baina ya Saad ibn Ubada radhiallahu anhu na Tulaibo bin Umair radhiallahu anhu. Kwa mujibu wa Ibn Ishaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunganisha udugu baina ya Hadhrat Saad ibn Ubada radhiallahu anhu na Hadhrat Abu Dhar Ghaffar. Lakini baadhi ya wanahistoria kama Al-Waqidi wanahitilafiana naye. Kwa maoni yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunganisha udugu baina ya maswahaba kabla ya vita vya Badri, na wakati ule Hadhrat Abu Dhar Ghaffar bado alikuwa hajahamia katika Madina. Tena hakushiriki katika vita vya Uhud wala vita vya Handaki. Yeye alihamia Madina baada ya vita tatu hizi. Hili ndilo lililotakiwa kusahihishwa. Sasa tuendelee. Wakati wa vita vya Uhud, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alimpatia Unaina bin Haswan radhiallahu anhu robo tatu ya mitende ili arudi na watu wa kabila la Ghatfan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishauriana na masahaba wake wawili tu, Hadhrat Saad bin Ubada radhiallahu anhu na Hadhrat Saad bin Muadh radhiallahu anhu. Wao walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba iwapo hii ni amri ya Allah basi na aitekeleze, walakini sisi hatutampa kitu isipokuwa upanga tu, wakimaanisha ya kwamba watapambana nao na kuwaadhibu kwa uvunjaji wa ahadi na unafiki wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, katika hili sina maagizo ya Allah, hii ni rai yangu binafsi ambayo nimeiweka mbele yenu. Wakahoji, watu hawa hawakutamani jambo hili kabla, kwa nini walitake hivi sasa? Na Allah ametupa mwongozo kupitia wewe mjumbe wa Allah. Kwa hiyo msimamo wetu ni ule ule ndio utakaoendelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifurahia mno jawabu lao. Hadhrat Mirza Bashir Ahmad aliandika kwamba siku zile zilikuwa ni za taabu na hatari sana kwa Waislamu. Kadiri siku za vita ya Handak zilipoongezeka, Waislamu walizidi kudhoofishwa na vita hivyo. Ingawa walikuwa na imani na ikhlasi kubwa, Hadhrat Mirza Bashir Ahmad radhiyallahu anhu anaandika, siku zile zilikuwa ni siku za taabu na hatari sana kwa Waislamu. Kadiri siku za vita vya Handaki zilipoongezeka, Waislamu walizidi kudhoofishwa na vita hivyo. Ingawa walikuwa na imani na ikhlasu ya hali ya juu, lakini miili hufuata kanuni, yani inayo mahitaji yake. Kwa hivyo walidhoofika kwa sababu ya kukosa chakula na usingizi. Hali kadhalika karantini iliyowekwa dhidi yao ilikuwa kali sana, kwa hiyo walichoshwa mno kwa kukosa mahitaji muhimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoiona hali ile, aliwaita wakuu wa Madina, Hadhrat Saad ibn Muadh radhiallahu anhu na Saad ibn Ubada radhiallahu anhu, na kuwauliza la kufanya katika hali ya namna hii ambapo watu maskini wako katika hali mbaya mno. Alitoa maoni kwamba iwapo mko radhi, basi tutoe sehemu ya mapato ya Madina kwa kabila la Ghatfan. Masahaba wote wawili walitamka pamoja kwamba ewe Mtume wa Allah, iwapo kuna ufunuo wa Allah juu ya hili tunakubali kwa moyo mkunjufu, utekeleze vile ulivyoagizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi sikupata wahai wowote juu ya hili, bali ninawashauri tu kwa sababu ya taabu za watu. Wao walimjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hatujawahi kuwapa chochote maadui tulipokuwa washirikina, hivyo hatuwezi kuwapa baada ya kusilimu. Katika hali hii Tutafuata kanuni ile ile wafuatayo wao. Tunaapa kwa Allah, hatuwapi isipokuwa upanga tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunishwa sana na dhiki za Maansar, yani watu wa Madina, ingawa kulikuwako na Waislamu wa Maka, lakini wa Madina walikuwa ni wenyeji. Hivyo alihofu wasije kupata taabu wasioweza kuivumilia kutokana na kuzungukwa na maadui kwa muda mrefu. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua azma yao na akafurahi kwa jibu lao hilo, na vita iliendelea. Ama kuhusu vita vya Ahzab, katika kitabu cha Sirat Khatamun Nabiyyin, Hadhrat Mirza Bashir Ahmad radhiallahu anhu ameandika kuhusu udanganyifu wa kabila la Banu Quraidha. Abu Sufyan alifanya hila kwa kumwambia Hayy bin Akhtab aliyekuwa chifu wa kabila la Banu Nadhir kwamba aende katika ngome ya Banu Quraidha na aungane nao katika hujuma. Mwanzoni Kaab alikataa kata kata, na alikataa hata kumsikiliza, na alisema kwamba tumeahidiana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Muhammad hajawahi kuvunja ahadi yoyote hata mara moja, hivyo siwezi kufanya uhaini wa aina hii. Lakini Hayy bin Akhtab akamwambia kuwa Islam itafutika hivi karibuni, na ninakuahidi ya kuwa sisi hatutoki Madina hadi pale Islamu itakapofutika. Aliendelea kusema hayo mpaka alipokubali kuungana nao. Hivyo makafiri wakapata nguvu kupitia Banu Quraidha pia. Mwenye nguvu wakapewa nguvu zaidi. Kidhahir, makafiri walikuwa na nguvu kubwa hata kabla ya kuungana na kabila hili la Kiyahudi. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata taarifa hii, alimtuma Hadhrat Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu kwa siri ili akapeleleze hali halisi. Baadaye aliwatumia machifu wa makabila ya Aus na Khazraj, yani Hadhrat Saad ibn Muadh na Hadhrat Saad ibn Ubada radhiyallahu anhuma na baadhi ya masahaba. Aliwaambia kwamba iwapo kuna habari mbaya basi wasitangaze kwa watu wengine. Watu hawa walipofika kwa chifu Kabu bin Asad, alisalimiana nao kwa kiburi. Machifu wa makabila ya Waislamu walipomuuliza kuhusu makubaliano walioyafikia, ndipo watu wake wakaanza kuongea kwa hasira kwamba nendeni mkamwambie Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa hakuna mapatano yoyote kati yetu. Kundi lile la Waislamu lilirejea na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali halisi. Sirat Khatamun Nabiyyin, ukurasa wa 584 hadi 585. Kwa hiyo vita iliendelea na walipata adhabu. Katika vita vya Banu Quraidha, Hadhrat Saad ibn Ubada radhiallahu anhu alileta mzigo mkubwa wa tende katika ngamia wengi kwa ajili ya chakula cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wengine. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tende ni chakula kizuri sana. Vita vya Mu'ta vilitokea mnamo mwaka wa 8 Hijria. Katika vita hii Hadhrat Zaid alipata ushahid, yani alifariki, aliuawa. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda nyumbani kwake. Binti yake alimjia mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akilia sana kwa huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alihuzunika mno kiasi cha kutiririka machozi. Hadhrat Saad ibn Ubada radhiallahu anhu akauliza, Mtume unalia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadha shauqil habib ila habibihi, kwamba huu ni upendo wa mpenzi kwa mpendwa wake. Kuna riwaya ya Sahihi Bukhari kutoka kwa Hadhrat Hisham bin Urwa, anasimulia kutoka kwa baba yake akisema, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliposafiri kutoka Madina kwenda Maka, Makuraishi walipata taarifa. Abu Sufyan bin Harb na Hakim bin Hizam na Budail bin Warqa wakatoka ili kumtafuta Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Waliendelea mpaka sehemu itwayo Maru Dhaharan. Sehemu hii ni umbali wa maili 5 kutoka Maka. Ni yenye chemchem na mashamba ya mitende. Walipofika waliona moto uliowashwa katika sehemu nyingi kama vile wawashavyo watu katika Arafat wakati wa Hija. Abu Sufyan akauliza, moto huu ni wa nini? Inaonekana kama moto wa Arafat. Budail bin Waraka akasema labda moto huu uliwashwa na Banu Umar, yani watu wa kabila la Banu Khuzaa. Abu Sufyan akasema idadi ya kabila la Banu Umar ni ndogo sana kuliko hawa. Walinzi wa Kiislamu wakawaona na kuwakamata. Wakaletwa mbele ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan akasilimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza safari ya Maka alimwambia Hadhrat Abbas radhiallahu anhu kwamba amzuie Abu Sufyan mlimani ili aweze kuwaona Waislamu. Hadhrat Abbas radhiallahu anhu akamsimamisha. Makabila mengi yalianza kupita na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan alipoona kabila fulani akamuuliza Hadhrat Abbas iwapo hilo ni kabila la Abu Ghafar. Alijibiwa kuwa ni wao. Akasema mimi sina shida nao. Wakaliona kabila la Juhaina, naye akasema vile vile. Ndipo likatokea kundi kubwa ambalo hajawahi kuliona. Akauliza, hawa ni akina nani? Hadhrat Abbas radhiallahu anhu akamjibu, hawa ni Ansar. Kiongozi wao ni Saad bin Ubada radhiallahu anhu, ambaye ni yule mwenye bendera. Hadhrat Saad bin Ubada alimwambia Abu Sufyan, leo ni siku ya vita kubwa, na leo vita itakuwa halali hata katika Kaaba. Abu Sufyan akasema, ewe Abbas, siku hii ingekuwa siku ya maangamio. Abu Sufyan akasema, ewe Abbas, siku hii ingekuwa siku ya maangamio iwapo ningekuwa upande mwingine. Kisha likapita jopo la wanajeshi waliokuwa masahaba Muhajirin pamoja na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bendera ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ilibebwa na Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipopita karibu na Abu Sufyan alimuuliza, je, unajua alichosema Saad ibn Ubada? Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, alisema nini? Abu Sufyan akasimulia yale yote aliyoambiwa na Saad ibn Ubada. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Saad hakusema vyema, bali leo ni siku ya kusimamia adhama ya Kaaba, na kwamba Kaaba itavishwa ghilaf, itafunikwa kwa vile vitambaa vyake maalum, na hakutakuwa na vita yoyote. Hadhrat Muslih Maud radhiyallahu anhu akifafanua zaidi juu ya tukio hili anasema, jeshi la Waislamu lilipoanza safari kwenda Maka, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alimtaka Hadhrat Abbas asimame pembeni mwa njia pamoja na Abu Sufyan na watu wake ili waone jeshi la Waislamu lilivyo na ikhlas. Hadhrat Abbas radhiallahu anhu akafanya hivyo. Makabila yalianza kupita, ambapo watu waliotegemewa kuwa wangewasaidia watu wa Maka katika vita wote walikuwa pamoja na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam wakipeperusha bendera ya Islam na sio bendera ya makafiri, na kwamba walikuwa wakitangaza tauhidi. Hawakuwapo kwa ajili ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama walivyokuwa wakitegemewa na watu wa Maka, bali walikuwa tayari kumwaga hadi damu yao ya mwisho. Matamanio yao yalikuwa ni umoja wa Allah, yani tauhid, pamoja na mahubiri, yani tabligh, kwamba vifike duniani kote. Jeshi baada ya jeshi lilipita hadi jeshi la kabila la Ashjaa likapita. Upendo wa Islam na jazba ya kujitolea kwao vilikuwa vikionekana katika nyuso zao, na walidhihirisha kwa kauli mbiu yao.
Abu Sufyan akamuuliza Hadhrat Abbas radhiallahu anhu, hawa ni kina nani? Akasema ni kabila la Ashja. Abu Sufyan alimwangalia Hadhrat Abbas kisha akasema, miongoni mwa makabila ya Waarabu hakukuwa na kabila adui zaidi kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko hili. Hadhrat Abbas alisema hii ni fadhili ya Allah. Alipotaka aliingiza upendo wa Islam katika nyoyo zao. Jeshi maalum la Mtume mtukufu na maswahaba zake lilipita mwishoni kabisa. Hawa walikuwa ni Muhajirin na Ansar wasiopungua 2000, na wote walivaa deraya za kivita. Hadhrat Umar alikuwa akinyoosha safu zao na kusema, tembeeni kwa taratibu. Abu Sufyan alipowaona aliogopa na kumuuliza Hadhrat Abbas radhiallahu anhu, hao ni kina nani? Hadhrat Abbas radhiallahu anhu alimjibu kwamba hilo ndilo jeshi la Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, ni Muhajirin na Ansari wake. Abu Sufyan akasema, nani anayewaweza hawa duniani? Kisha akamwelekea Hadhrat Abbas radhiallahu anhu akisema, mwana wa mdogo wako amekuwa mfalme mkubwa duniani. Hadhrat Abbas radhiallahu anhu akamuuliza, hata sasa moyo wako haujafunguka? Huu si ufalme, ni unabii tu. Abu Sufyan akasema, kama ni unabii basi ni sawa. Jeshi hili lilipokuwa linapita, kiongozi wa Ansar Hadhrat Saad bin Ubada radhiallahu anhu alimwambia Abu Sufyan kwamba leo katika Kaaba imehalalishwa kuua kwa upanga. Leo Makureish watadhalilika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokaribia kwa Abu Sufyan alimuuliza kwa sauti kubwa, je, umeruhusu kaumu yako iuawe? Hivi punde kiongozi wa Ansar Saad alikuwa anasema kuwa leo vita vitatokea na kwamba heshima ya Kaaba haitaweza kutuzuia, lazima tutawadhalilisha Makuraish. Ewe mjumbe wa Allah, wewe ni mwema katika dunia hii na mwenye huruma kuliko wote. Wewe ndiye unayewajali sana watu wako kuliko yeyote. Hutasahau dhulma juu ya kaumu yako. Muhajirin walioteswa katika mitaa ya Makka na kuporwa mali zao walisikia ombi la huruma juu ya watu wa Makka. Wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba maansari wa Madina waliosikia matukio ya mateso yetu hatujui watafanya nini dhidi ya watu wa Makka. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akasema, Saad alikosea. Leo ni siku ya rehma. Leo Allah mtukufu atainua heshima ya Quraish na heshima ya Kaaba. Kisha akamtuma mtu apeleke ujumbe kwa Hadhrat Saad kuwa mwanawe aliyekuwa anaitwa Qais ndiye atakayekuwa kiongozi wa kikosi cha Ansar na kwamba akabidhiwe bendera. Kwa njia hii aliwatia moyo watu wa Maka na pia aliwaokoa watu wa Madina. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alitambua kwamba huyu ni mtu mwema sana. Hadhrat Muslih Maud radhiallahu anhu anaandika juu ya wema wa Hadhrat Qais radhiallahu anhu kwamba Hadhrat Qais alikuwa tajiri sana na alikuwa anawasaidia sana watu na kuwakopesha. Alipoumwa kabla ya kifo chake, watu wachache walikuja kumuuguza. Aliuliza, kwa nini watu waliokuja kujua hali yangu ni wachache sana na watu wengi ninaofahamiana nao siwaoni? Aliambiwa kuwa watu hawakufika kwa sababu ulikuwa unamkopesha kila mtu aliyekuja kwako. Kwa hiyo watu wengi wa mjini unawadai, hivyo wanaogopa kuja kwamba huenda katika hali hii unahitaji pesa, hivyo utawadai. Alisikitika sana kuona watu wanapata taabu kwa jambo hili. Akasema, toeni tangazo kwamba mtu yeyote anayedaiwa na Qais ibn Saad, madeni yake yote yamesamehewa. Wakafurika watu kiasi kwamba ngazi za nyumba yake zilivunjika kwa ule mkanyagano wa watu. Vita vya Hunain ambavyo pia vinaitwa Ghazwatul Huwazan. Sehemu ya Hunain ipo umbali wa maili 30 kutoka Maka kwenda Taif. Vita vya Hunain vilitokea mnamo mwezi wa 9 Hijiria baada ya ushindi wa Maka. Mapato yote yaliyopatikana katika vita vya Hunain, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa Muhajirin tu, na baadhi ya Ansar hawakuridhika na jambo hili. Kwa mujibu wa Musnad Ahmad ibn Hanbal, Hadhrat Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kwa mujibu wa Musnad Ahmad ibn Hanbal, Hadhrat Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipogawa mali kwa Makuraishi na makabila ya Maka na Ansar kutopata chochote, hawakuridhika na walianza kulalamika. Mmoja wao akasema, mjumbe wa Allah alishaungana na kaumu yake nasi ametusahau. Hadhrat Saad ibn Ubada alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, kabila hili yani Ansar hawakuridhishwa kwamba umegawa mali kwa Muhajirin na wao hukuwapa. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Saadi, je, wewe uko upande gani? Saadi akasema, mimi ni mtu mmoja wa kaumu yangu na si zaidi. Mtume wa Allah akamwambia Saadi awaite katika kiwanja. Akawaita Ansar wote na baadhi ya Muhajirin pia waliingia, na Saad naye akawaruhusu. Lakini walipoanza kuja watu wengine, Hadhrat Saad akawazuia. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akaambiwa kwamba Ansar walikwisha fika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akamtukuza Allah na kisha akasema, enyi Ansar, kuna taarifa iliyonifikia kwamba mmechukizwa kwa kuwa sikuwagawia mali. Nilipokuja kwenu hamkuwa katika upotevu na Allah akawapa uongofu. Hamkuwa maskini, Allah akawatajirisha. Hamkuwa maadui, Allah akajaza upendo katika nyoyo zenu. Wakajibu, ndio, bila shaka. Allah na mjumbe wake ni mhisani na mwenye heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mbona hamnijibu? Wakasema, tutoe jibu gani zaidi ya hilo, kwamba Allah mtukufu na mtume wake ndio wenye hisani na ndio wenye heshima. Enyi Ansar, kama mngalitaka mngesema kweli ya kwamba ulipokuja kwetu ulikadhibishwa, nasi tukakuamini, na uliachwa na kaumu yako tukakusaidia. Watu walipokufukuza tulikupa makazi na ulinzi. Tulipokuona una familia kubwa tukaunga udugu nawe. Enyi Ansari, mlihuzunika kwa kukosa mali yenye thamani ndogo sana ambayo sikuwapeni na niliwapa watu wengine. Niliwapa ili nyoyo zao zivutwe na waikubali dini tukufu, nanyi nikawapa Islamu. Enyi Ansar, je, hamridhiki watu wengine wapate mbuzi, kondoo na ngamia, na ninyi mrudi nyumbani pamoja na mjumbe wa Allah? Kisha akasema, naapa kwa Allah aliyeshika uhai wangu, kama sio uhamisho, yani hijra, ningekuwa mmoja wa maansari. Iwapo watu wengine watakwenda bonde moja na Ansari wakaenda, iwapo watu wengine watakwenda katika bonde moja na Ansar wanakwenda katika bonde jingine, mimi nitakwenda katika bonde la Ansar. Ewe Allah, uwarehemu Ansar na wana wa Ansar na mabinti wa Ansar na wajukuu wa Ansar. Mpokezi wa riwaya hii anasema kuwa Ansari walianza kulia kiasi cha ndevu zao kuloa machozi. Wakasema, sisi tuko radhi kabisa kwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, tuko radhi kabisa na ugawaji wako, sisi mjumbe wa Allah anatutosha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi na watu wakatawanyika. Katika hija ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposafiri kutoka Madina mpaka sehemu ya Hija, ngamia wake alipotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu walikuwa wakitumia ngamia mmoja. Mlinzi wa ngamia huyo alikuwa ni mtumwa wa Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu, ambaye usiku alipitiwa na usingizi na ngamia akatoroka. Mlinzi wa ngamia huyo alikuwa ni mtumwa wa Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu, ambaye usiku alipitiwa na usingizi na ngamia akatoroka. Hadhrat Safwan bin Mu'attal alikuwa mwishoni, alimuona na akamleta ngamia huyo pamoja na mzigo wote. Hadhrat Saadi ibn Ubada alipoarifiwa juu ya kupotea kwa usafiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja na mwanawe wakiwa na ngamia aliyejazwa mzigo. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa mlangoni mwa nyumba yake, na kwa bahati njema Mtume sallallahu alaihi wasallam alishampata ngamia wake pamoja na mzigo. Hadhrat Saadi akasema, nimesikia kwamba kipando pamoja na mzigo wako vimepotea. Tumekuletea kipando na mzigo mwingine. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akasema, Allah amenirudishia. Rudini salama na mzigo wenu, Allah atie baraka nyingi katika mali zenu. Hadhrat Usama ibn Zaid radhiallahu anhu anasema kuwa binti wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alimtumia mtu amwambie kwamba mtoto wake anaumwa na yu mahututi, hivyo anamuomba aje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kwamba kila kitu ni cha Allah na akitaka hukichukua, na anachotupatia pia vile vile ni chake. Kila jambo lina muda wake, hivyo anatakiwa afanye subira. Usama radhiallahu anhu alisema kwamba alinisisitiza sana kwamba kwa ajili ya Allah ufike. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisimama pale na akaenda pamoja naye. Walikuwapo pia Hadhrat Saad ibn Ubada, Hadhrat Muadh ibn Jabal, Hadhrat Abi ibn Kabi, Hadhrat Zaid ibn Thabit na wengineo radhiallahu anhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika akaletewa mtoto, na mtoto huyo alikuwa anakaribia kukata roho. Hadhrat Uthman alisema kwamba nilimsikia Usama radhiallahu anhu akisema kwamba sauti yake ilikuwa kama mgongano wa vyombo chakavu, na mtoto alikuwa mara kwa mara akivuta pumzi kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hali hii, machozi yalianza kutiririka. Hadhrat Saad akamuuliza kuhusu hilo. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akasema, hii ni rehema aliyoijaza Allah kwa waja wake. Allah anawarehemu waja wake wale wanaowarehemu wenzao. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akasema, hii ni rehema aliyoijaza Allah kwa waja wake. Allah anawarehemu waja wale wanaowarehemu wenzao. Hii ni hali ya huzuni, wala si jambo jingine, na hii ni rehema ya Allah. Hadhrat Abdullah bin Umar radhiallahu anhu anasema kwamba Saad bin Ubada aliugua. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alimtembelea pamoja na Hadhrat Abdurrahman ibn Auf na Hadhrat Saad ibn Abi Waqas na Hadhrat Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhum. Walipofika wakakuta watu wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza iwapo amefariki au la. Walisema hapana, hajafariki ewe mjumbe wa Allah. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipomkaribia na kumuona, alitiririkwa na machozi. Watu walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akilia, nao wakaanza kulia. Kisha akasema, Allah haadhibu watu kwa sababu ya machozi au huzuni, bali Allah ataadhibu au atawarehemu watu kwa sababu ya ulimi. Na mfu anaweza kupata adhabu kwa sababu ya vilio vya wafiwa. Hadhrat Khalifatul Masih ayadahu Allahu Ta'ala binasrihi al-Aziz anasema, Kulalamika hakufai. Wakati ule mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hali ni mbaya, alihuzunika na kutiririkwa na machozi. Na watu walipoona hivi wakahisi kwamba huenda mgonjwa atafariki, wakaanza kulia. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kwamba kulia hakukatazwi, bali kinachokatazwa ni kulalamika. Ni mtu kutoridhika na maamuzi ya Allah na kudura yake. Machozi yakitiririka kwa kupata radhi ya Allah yanavuta rehema za Allah, na yakitiririka kwa ajili ya kulaumu yanasababisha adhabu. Hadhrat Saad radhiallahu anhu hakufariki wakati ule, ila alikuwa ni mgonjwa mno. Hadhrat Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja mtu mmoja kutoka Ansar na kutoa salamu, kisha akarudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza kwamba ewe ndugu Ansar, vipi hali ya bwana Saad bin Ubada? Mtu huyo akajibu hajambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuuliza iwapo kuna anayetaka kwenda kumjulia hali. Kisha akainuka na sisi sote tukasimama. Tulikuwa 10 na zaidi. Hatukuvaa viatu, kofia wala kanzu kutokana na ule uharaka. Hadhrat Saad radhiallahu anhu anasema, tulitembea hadi kwake. Watu waliokuwepo walitupisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakasogea. Kisa hiki kinapatikana katika riwaya ya Sahihi Muslim. Hadhrat Jabir bin Abdullah bin Umar bin Haram radhiallahu anhu anasimulia, baba yangu aliniagiza kutengeneza harira, aina fulani ya chapati inayotengenezwa kwa ngano na mafuta. Wengine huchanganya ngano na maziwa badala ya mafuta. Nilipika mlo ule na kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa na agizo la baba yangu. Nilipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwepo nyumbani. Akaniuliza, ewe Jabir, hii ni nyama? Nikasema hapana, hii ni harira. Baba yangu ameniagiza nikuletee. Baada ya kumpatia chakula kile, nilirejea. Baba akaniuliza kuwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Nikamjibu kwamba aliuliza, je, hii ni nyama? Baba yangu aliposikia hivi akasema kwamba inaonekana Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam anataka kula nyama. Hivyo baba yangu akachinja mbuzi na kumchoma, kisha akanambia nimfikishie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhrat Jabir anaendelea kusema, nilipomfikisha mbuzi yule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema, Allah awalipe maansari malipo mema, na hasa Abdullah bin Umar bin Haram na Saad bin Ubada. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alilipa fadhila kwa wengi tu. Hadhrat Abu Usaid Ansari radhiallahu anhu anasema, kati ya Ansar watu wa Bani Najjar ndio wazuri zaidi, kisha Banu Ashal na kisha Banu Haris bin Khazraj, kisha Banu Saida. Na katika nyumba zote za Ansar kuna watu wema. Hadhrat Abu Salma anasema kuwa Hadhrat Abu Usaidi katika riwaya moja ya Sahihi Muslim kwamba Hadhrat Abu Huraira radhiallahu anhu anasimulia kwamba Saad ibn Ubada alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nikimuona mke wangu pamoja na mtu mwingine nisimguse isipokuwa mpaka nije na mashahidi wanne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana. Saad alisema kwamba haki ya Mungu alikuteremsha kwa haki, kama ni mimi nitakata shingo yake pale pale, sitatafuta mashahidi, nitamchinja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu, sikilizeni, kiongozi wenu ana wivu sana. Kisha akasema, mimi ni mwenye wivu zaidi kuliko huyu, na Allah ndiye mwenye wivu zaidi kuliko wote. Kisha kuna riwaya katika Sahihi Muslim iliyotoka kwa Hadhrat Mughira bin Shu'ba ambapo anasema kwamba Hadhrat Saad ibn Ubada alisema, nikimuona mtu na mke wangu Nitakata shingo yake na nitakata kutoka chini kwenda juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia habari hii akasema, mnashangaa wivu wa Saadi? Mimi ni mwenye wivu kuliko yeye na Allah ndiye mwenye wivu kuliko mimi. Ndio maana anatuzuia ufasiki na uovu, uwe kwa dhahiri au uwe kwa siri. Hakuna yeyote anayependa toba na msamaha kuliko Allah. Hakuna mwenye wivu kuliko Allah, naye ndiye apendaye toba na msamaha. Ndiyo maana Allah aliwatuma mitume kama wabashiri na waonyaji. Na hakuna apendaye zaidi sifa zake kuliko Allah, humpa pepo anayemsifu. Kumsifu Allah na kumhimidi maana yake ni kujiepusha na maovu, na kwa ajili ya kuyashika haya Allah ameahidi pepo. Allah hafanyi haraka kuwaadhibu waja wake. Mwanadamu anasema mimi nilionyesha wivu kwa haraka, lakini Allah anasamehe aliyetubu na anamjalia heri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saad ibn Ubada asiruke kanuni za Allah, afanye mambo ndani ya kanuni zake. Kuna riwaya moja katika Musnad Ibn Hanbal kwamba Hadhrat Saad ibn Ubada aliagizwa kwamba chukua jukumu la kukusanya sadaka za kabila fulani, lakini uwe makini usije siku ya kiyama ukamchukua ngamia mabegani mwako ili umkalie. Saad radhiallahu anhu akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kazi hii ampatie mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkabidhi kazi ile. Khalifa mtukufu alifafanua hapa kwamba katika hili inapaswa kufanya uadilifu bila hiana ya aina yoyote. Iwapo hiana itafanyika au uadilifu utakosekana na haki kutotimizwa, itakuwa ni dhambi kubwa na mtu atawajibika siku ya Kiyama. Katika zama za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliokusanya Qur'ani ni watu sita, na mmojawapo alikuwa ni Hadhrat Saad ibn Ubada. Hadhrat Muslih Maud radhiallahu anhu anasema mahafidh mashuhuri miongoni mwa maansar ni Ubada ibn Samit, Muadh, Mujammi bin Harisa na Fudhala bin Ubaidi na Maslama bin Mukhallad na Abu Darda na Abu Zaidi na Zaidi ibn Thabit, Ubay ibn Ka'b na Saad ibn Ubada. Ummu Warka anaandika kwamba historia inathibitisha kwamba masahaba wengi walikuwa mahafidh. Kisha khalifa mtukufu alisema imebakia historia kidogo juu ya huyu Saad ibn Ubada, inshallah nitaimalizia baadaye.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.